Nilikuwa nafundishwa na nene shosho wangu akisema ati mtu akikuendea kwa uganga, wewe usimwendee kwa uganga, manake dawa yake inaweza zidi yako nguvu.
Ndio hiyo sasa.
Kwa nini tusitafute hata muombaji? Si muombaji ama pastors?
Hata pastor, unajua ule kitu yenye anaamini pia anaamini Mungu. Yeye naye anaweza kuprove like
Mimi naona hii yetu tutafute muombaji.
Ni vizuri kama amini daktari anaweza leta pastor aombee kwanza.
Kama kuna pastor bado unajua uzuri ni sisi hatuwezi mkataza.
Fanya hivi.
Musyoka umesema amekulipa udeal na mambo na kesi. Story na gari imetokea wapi?
Ni kwa sababu mmekuja na mniambie nyinyi ni akina nani mnaingilia mambo yangu. Nyinyi ni akina nani?
Mambo yako kivipi? Uko na hizo hela?
Eh?
So niulize, so tukiwa hapa sisi tumefanya mistake, makosa.
Unazo hizo hela unazo? Mambo zako kivipi? Ni zako, ni
Makosa.
Sisi
zako, mambo ni zako.
Sijui mmetumwa na ofisi gani?
kuna kitu moja tunapaswa kuelewana, venye uko kazi pia sisi tuko kazi.
Eh. Mimi siitwi mzee.
Nikurudie
Nimesema.
Sasa
Mlango.
Mulaguku ama whatever.
Sema mnatakaje?
So sasa gari
Kuna jambo ambalo umesema mzee. Gari umesemaje?
pepo nyeusi,
Nimesema haitamaliza siku 3 hii.
pepo nyeusi,
Mm.
Mtaenda na miguu.
mpaka napiga makalio.
Na hakuna mahali mtanipeleka.
wa najaribu kufanya. Wa
Na nyinyi vijana wacheni niambieni nyinyi.
sasa tumefanya nini sisi?
Nyinyi mnacheza na mimi.
Tumefanya nini?
Hiyo maneno yenu hata muwe mmetumwa na nani, nataka kuambia nyinyi jambo moja. Nataka munione vizuri na munijue. Mnajifanya na kujiringa kwa sababu natembea na magari ya pesa mingi. Ama mnataka isimalize siku 3, acha wiki.
Sasa gari imekufanyia nini?
Eh? Ndio sababu nakuja na gari mnajiringa na kunionyesha madharau.
Niulize, sisi na gari tumefanya nini?
Acheni nifanye kazi yangu. Mjue mimi sio mtu wa kuchezea. Endeleeni.
Ngoja, kuna hebu muulize hilo swali amesema kuhusu gari.
Haututishi,
Unajua sijaelewa.
Makalio hautishi
haututishi,
Niulize.
Mzee.
Mimi siitwi mzee.
kurudie
Nimesema.
Sasa
Mlango.
Mulaguku ama whatever.
Sema mnatakaje?
So sasa gari
Kuna jambo ambalo umesema mzee. Gari umesemaje?
pepo nyeusi,
Nimesema haitamaliza siku 3 hii.
pepo nyeusi,
Mm.
Mtaenda na miguu.
mpaka napiga makalio.
Na hakuna mahali mtanipeleka.
haututishi, haututishi.
Hakuna mahali mtanipeleka.
sasa gari imekufanyia nini?
Eh?
Ndio maana ile time ulikuwa pale tulikuwa tunakuona
Ndio mko na madharau.
Do your worst,
kunafanya sijui nini.
Hamkujui vile nilikuwa mnafanya.
do your worst, fanya. Tuko na madharau.
Mnataka kuniambiaje?
Kazi yako ni kukula vya haramu.
Nakula.
So nikuulize,
Fanya, fanya,
Hata wewe acha nikwambie.
kwani Musyoka amekulipa
Nataka
fanya,
mpaka overtime ya
nikwambie hata saa hizi
fanya,
kufanya ni anything?
mambo yako na Musyoka naweza nikaivunja nimalize.
niambie, niambie, niambie.
Mimi kuna kitu nataka kuuliza, kuna kitu nataka kuuliza moja.
Mganga bandia,
Musyoka umesema amekulipa udeal na mambo na kesi. Story na gari imetokea wapi?
Ni kwa sababu mmekuja na mniambie nyinyi ni akina nani mnaingilia mambo yangu. Nyinyi ni akina nani?
Mambo yako kivipi? Uko na hizo hela?
Eh?
So niulize, so tukiwa hapa sisi tumefanya mistake, makosa.
Unazo hizo hela unazo? Mambo zako kivipi? Ni zako, ni
Makosa.
Sisi
zako, mambo ni zako,
Sijui mmetumwa na ofisi gani?
kuna kitu moja tunapaswa kuelewana, venye uko kazi pia sisi tuko kazi.
Mambo ni zako,
Sawa?
Nyinyi mmeniambia mko kazi.
mambo ni zako.
Umetuuliza?
kazi
Mimi mmeingilia kazi yangu, mmeingilia kazi yangu.
Umetuuliza, umetuuliza. Aye, huwezi tutisha. Haya.
Aki, hakuna kitu
Wewe.
ni nini anatafuta kwa makalio?
utatufanya,
Wewe.
Hiyo nayo,
hakuna kitu utatufanya,
Nyinyi
hiyo nayo, hiyo nayo huwezi
Unatafuta
hakuna kitu utatufanya.
tutisha hiyo.
mtaonyesha nyinyi.
Mamka, ukuja, njoo.
Mtaonyesha nyinyi.
ni nini anatafuta kwa
Mzee, swali tu.
Hakuna kitu utatufanya.
makalio?
Mlanguko.
Inafaa ikiwa mnataka muendelee maisha mazuri, mheshimu mzee na muoniombe ili uniombe heshima na msamaha.
Hatukuogope. Maisha mazuri we mwenyewe unapewa heshima kwa lipi? Kwa lipi? Kwa lipi? Kwa kuroga watoto wa watu?
Mganga bandia nini? Kitu gani unatafuta kwa makalio?
Kwa kuroga.
Nasikia naona unapiga piga makalio. Ni nini unatafuta kwa makalio?
Wengi ikawa
Na hata una makalio.
Hazifanyi, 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 hazifanyi.
nilikuwa natoa chawa, walikuwa huko juu ya kiti yako ndio nilikuwa natoa.
Nakwambia kuanzia leo we mganga bandia, koma kabisa, koma vile ulikoma kunyonya matiti ya mamako.
Koma, kome, koma. Hii ya raundi hii
Koma kabisa, wachana na maneno ya
Nikome.
imekushinda.
Musyoka.
Hii kazi ya raundi hii imekushinda.
Musyoka ataleta hiyo pesa.
Umekula sana.
Nikitoka hapa Nairobi, kuna mahali nataka kwenda kwa mzee Nyuki, baba Nyuki na baba Nguruwe, ndio tajionea.
Wewe. Hawa huyu baba yako
Hata Wewe utageuza nguruwe.
Hautanitisha nao.
Raundi hii kazi imekushinda.
Hakuna chochote.
Na mbona vijana, hao vijana wanakuuliza.
Raundi hii kazi imekushinda. Tumwagie, tumwagie.
Ingekuwa ni kijana wako amefanyiwa hivyo, ungechukua hiyo kitu aje?
Tumwagie, tumwagie hayo madawa zako.
Ingekuwa ni mtoto wako.
Raundi hii.
Vaa hii kiatu, ingekuwa ni mtoto wako.
Mama, acha kushinda ukimueleza raundi hii kazi imemshinda.
Mimi
Hautuwezi.
Alafu anapiga piga makalio na makalio iko
kazi yangu hamuwezi.
Hautuwezi.
wapi hapa ya kupiga?
Raundi hii umeuma nje ngo.
Hamuwezi.
Ngo.
Kama ni pesa za Musyoka umekula ni
Nataka
Zetu haziliwi.
mwisho. Juu msichana wangu anaenda kuolewa na
kukwambia.
Haziliwi.
Mjerumani.
Haziendi hivyo,
Anaenda kwa
Huyo anaenda kuolewa na Mjerumani.
haziliwi.
mama, ujue mimi ni hatari.
Haziliwi. Haziliwi.
Nani
Huyo ni mtoto wako?
Ujue mimi ni hatari.
wachane naye turudi kwa nyumba.
Ni hatari
Huyu
Hebu tuachane na yeye.
nini?
msichana wako utamuona na huyu mzungu wako.
Nini? Fanya. Mimi huyo hapa.
Huyu msichana wako utamuona na huyu mzungu.
Mimi huyo hapa. Mimi huyo hapa. Fanya, fanya. Fanya.
Hautamuona na huyu mzungu wako.
Hey, eh.
Acha huyo mzee aende.
Nataka niende.
Ishia, nenda, nenda,
Wacha na huyo mzee.
Nini?
nenda.
Endeni,
Melan, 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 Melan.
Nenda, nenda,
Melan.
usinifuate sana.
Mwache aende.
nenda, nenda,
Melan.
Usimshike hata shati Melan.
Melan.
nenda.
Melan.
Melan usimguze, ako na
Usinifuate sana, huyu mtoto
Melan.
Nenda,
nini?
mdogo.
nenda. Mtoto mdogo kipi?
Ako na madawa, ako na madawa usimguze.
Hizo pesa ambazo umekuwa ukikula,
Melan, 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 Melan.
Ako na madawa usimguze.
simguzi, simguzi.
Hebu turudi huko.
Hizo pesa ambazo unasema mimi mtoto mdogo, mimi
Melan, hebu turudi huko.
Enda ukae chini.
ndio nimekuwa nikizitafuta.
Melan, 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 Melan.
Mimi ndio nimekuwa nikizitafuta, alafu anakuja kukulipa hapo ndio kuongana mkule.
Melan. Melan, hebu turudi hivi.
Hakuna kitu utanifanya, hakuna.
Unanichezea wewe, unanichezea.
Hakuna.
Melan, Melan, si utulie Melan.
Hakuna kitu utanifanya wewe.
Hebu enda ukae na
Unanichezea.
Hakuna. Hizo documents lazima nitapewa.
mama huko.
Hakuna.
Enda ukae na mama huko kwanza.
Chunga.
Hakuna.
Nimeondoka.
Sichungi.
Melan.
Nimeondoka.
Sichungi, nimekataa.
Nimeondoka.
Sichungi.
Melan, Melan.
Ondoka. Ondoka.
Nimeondoka.
Nenda.
Hebu.
Nenda.
Wa?
Ubaki hapo.
Mbwa mweusi wewe.
Melan, enda utulie na mama.
Nenda, niache pia nyinyi niko na hasira.
Enda utulie na mama huko.
Niko na hasira.
Kumbe amekuwa akituhangaisha hapa.
Wacha aende, do your worst. Nani unanipigia kelele hapa sije nye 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 nye.
Wa?
Fanya, fanya unavyojua.
Unaona uchawi zake zimemleta hapa yeye mwenyewe, zimemleta.
Hazifanyi kazi tena. Muone.
Ati anatuma mtoto mdogo akuja hapa kututisha.
Aibu eti. Unafanyia nani eti?
Anapiga makalio zile ziko.
We nenda.
Makalio kuota. Unapigia nani makalio kuota? Anatandika tandika hivi.
Unatishia nani? Hawa vijana wamekufanya nini ndio uanze kuwatishia sijui nyonyo nyonyo nyonyo? Nenda. Tutaonana mbele mbele.
Na mzee bado
Hata bado anazunguka
Anazunguka.
Tutaonana mbele mbele.
gari. Ni kama na nini anaruka gari. Unaona vile anafanya?
Tutaonana mbele mbele.
Unaona anaruka gari, ona.
Akaroge, akaroge.
Ona anapepeta makalio.
Wa?
Huyu mzee ni nini namfanya?
Director, hebu karibia uone jamaa anafanya kazi gani pale.
Hivi ndo anafanya.
Unaona vile anafanya anashika makalio hivyo?
Atakoma. Raundi hii kazi imekushinda, utakoma.
Unaona vile anafanya? Ona vile anafanya, ona vile anafanya. Mela naona. Na hivyo ndio vile ni kama alikuzunguka ndio ukapagawa pia wewe ukapatia nani pesa.
Imekushinda.
Unaona?
Hazifanyi tena. Unaona hizo dawa?
Ona vile anafanya, ona vile anafanya mzee.
Hazifanyi. We nenda.
Shindwe!
We nenda.
Shindwe pepo nyeusi.
Si mtu tuweke kwa buti.
Nenda. Nenda.
Hebu muone. Aje ona vile amefanya.
Nenda wewe.
Hiyo gari muiombe kwanza.
Nenda.
Hiyo gari muiombe kwanza ndio tuingie ndani.
Hakuna kitu atafanya huyu. Mbwa blue tu. Hazifanyi tena. Tumeshaenda miles kuliko. Hakuna kitu utafanya. Hizo dawa zimeishiwa nguvu, kazi imekushinda.
Kwanza hii ni maji ya kunywa ndio alikuwa anafanya, hata anatutisha ati hii ni uganga. Hakuna kitu kama hiyo.
Afanye, afanye. Tushajipanga. Tumeshajipanga.
Wa?
Nyinyi mnashtukia juu ya hiyo. Hazifanyi tena.
Aki mtu si ako na dharau mpaka anasema kila mtu ukimuita mzee anasema mzee ni kobe.
Ajui hizi masiku tumetembea wapi, tumefika wapi.
Aki mzee.
Mzee amezeeka. Hana laki. Anataka kula za ramu tu. Ndio maana hata ameparara na kaa sijui
Wacha niketi kwa hichi kiti chake.
Wa?
nini.
So unajua
Unapima
Hey.
there is something imenishtua kidogo.
makalio yako na yake na mganga.
Sijui pia nyinyi mmejipanga ama kunaendaje.
Sisi tumejipanga very well.
Unajua mimi jambo ambalo limenishtua ni jambo ambalo linaenda hivi. Sikia ametaja gari.
Ametaja gari, amesema ati gari ati kwa wiki moja gari itanini itaanguka, kuna ati itapata ajali.
Hakuna kitu atafanya, hata msikuwe na hofu. Hata wasikuwe na stress.
Hakuna kitu kama hizo.
Hakuna. We are well prepared.
Kwanza hiyo kitu alikuwa anatumia hapa ni maji tupu, ti maji tupu, hakuna kitu itafanyika.
Hata akiweka hizo madawa zake, we are well prepared.
Lakini huu mganga nani tunaweza dharau.
Hakuna kitu atawafanya.
Unaona vile alikufanya uka nini uka
Saa hizi zimeisha, hazina nguvu tena.
Lakini Melan, ngoja Melan, usije ukajisifu sababu uko na mdomo wa kuongea vizuri.
Haya.
Mbona ulikuwa unatuma hela bila kujielewa?
ni huyu mzee ndiye alikufanya
Hazifanyi tena.
Na kuna kitu
hivi.
Nimeshagundua.
ingine
Ni huyu mzee ndiye alikufanya hivyo.
Unaona venye nimefika? Venye huyo jamaa ameanza kutuzungusha kama watu wajinga. Nimeshasoma na nikajua mambo ambazo anazifanya.
unajua kuna maswali mingi hapa.
So niko miles ahead of them. I'm well prepared.
Kuna maswali mingi hapa tunapaswa kuwa tunajiuliza.
Unajua nimekuwa nikimbembeleza hapa, mnaona mimi ni mpole na mbembeleza, sikuwa nataka mambo mingi.
Lakini Melan, Melan,
Nilikuwa nataka tu anipatie kilicho changu, niachane na yeye kwa usalama, maana nilikuwa najua alikuwa na kiburi kwa sababu ya huyu mganga. Na hizo
kuna
Mganga naye akajileta mwenyewe, akajileta mwenyewe.
madawa za huyu mganga nazo hazifanyi tena, maana mimi venye niko hivi
Hizo nao hazifanyi.
Hazifanyi. Hawajui tulienda wapi.
Nimejipin.
Wamejua tulienda wapi.
Nilishagundua hiyo siri yake na nikaikanyagia chini na nikaizika. Hapo ako hapa anajijaza for nothing.
Aku alafu Melan, inamaanisha hizi vitu hatutapata kamwe vile huyu mganga amekuja hapa.
Wa, sina jambo mimi.
Juu ametuonya tu.
Vitu tunapata. Vitu tunapata. Mimi mali nimetembea.
Mtoto wangu sijui ni nini ilikufanya aki ukashikana na huyu nini.
Subiri, subiri, lazima atatupea. Yeye na mganga wake wataibika.
Hizi vitu zote ni wewe nakulaumu. Ni wewe ndio nakulaumu kwa hii mambo yote.
Wataibika. Yeye na mganga wake fake.
Sababu mganga sasa amesema, mganga ametutulia, ametustop tusiombe hizo vitu.
Wataibika.
Sasa mtoto wangu, ni nini ulikuwa unakumbuka ndio upeane hizo nini? Si ungenipigia hata nini simu.
Unatishika na huyu. Unatishika na huyu.
Haki mnanipanisha pressure.
Huyu mbona nimemweka hapa?
Mimi kwa nafikiri ataleta hizo vitu leo. Mganga ndio amekuja kutuonya tusimuombe.
Mbona nimemweka hapa? Mbona nimemweka hapa? Nilishagundua hizo tactics zake zote. Ni mmeniona nimekuwa nikiplay kama mtu mjinga.
Lakini Melan, kuna kitu moja.
Nimekuwa nikiplay kama mtu mjinga.
Unajua unaweza kuwa una play hivyo na hujui either kama kuna kitu imefanywa ndio huu una play hivyo.
Mimi naona kuna kitu imefanywa Melan, usimuone huyo mzee hivi.
Huyu jamaa mimi nilianza, huyu jamaa nilianza
Sitaki hata niongee sana.
Na ni kama project, mnaona ni kama project haiko.
kumdoubt.
Sitaki hata niongee sana.
Mnaona ni kama iko.
Huyu jamaa nilianza kumdoubt day yenye anapatana na Melan wanakosana, anatuambia tumpe dakika 2 ama dakika 1.
Wasikizane.
Tunatoka na saa hiyo tumetoka hapo akiwa amekosana ile kukosana, mwezi sikizana kidogo kidogo unaona wanacheka.
Dakika kidogo akirudi wanacheka.
Not anymore.
Alafu mimi pia tunakosana.
The same situation ika happen kwako.
Not anymore. Mnisikize.
Tukakosana hata nikamchapa.
Not anymore.
Dakika kidogo
Melan, unaweza kuwa unaongea hivyo ukifikiria either kuna nini,
Mama Melan.
Not anymore.
kuna step umemake, but
kijana
Nisikize, nisikize.
Not anymore.
nilimchapa akakuja tukasikizana.
Melan, naomba unisikize.
Nikwambie mganga tusimuone hivyo.
Nauliza.
Wacha tu tulikuwa tunamkera, lakini huyu jamaa ni kama hakuna nguvu. Tuseme tu kando,
Not anymore.
Ngoja, unajua tuseme ukweli.
hakuna nguvu. Hakuna nguvu huyu jamaa.
Stop saying that you are well prepared.
yeah.
Hapa kila mtu anatumia nguvu zake, sawa? Juu nimesikia ukisema umejipanga vizuri. Hebu nielezee umejipangaje?
Simuogopi huyo.
Umogope kuna daktari wako?
Mbwa wa blue tu.
I'm suspecting there is something inaendelea
Kuna kitu
Kuna kitu
Mbwa
na Melan.
hata mimi
wa blue tu.
amefanya.
hiyo
Labda Melan hajielewi.
Mbwa wa blue tu.
Umemwelewa mwanako?
Stories za umeona mbwa blue?
Mbwa wa blue tu. Mbona sijamuogopa? Mbona sijamuogopa?
Hiyo ni
Umbwa?
Mbona sijamuogopa huyu?
umesikia venye anasema? Unasema mbwa ya?
Huyu ni mbwa wa blue tu. Mbona sijamuogopa?
Umbwa blue tu.
Mbona anitishi?
Hii inamaanisha aje?
Anitishi haki.
Kuna umbo ya blue.
Akutishi.
Anishtui. Haki yangu naipata and very fast.
Imagine hatutapata hizo vitu kama huyu jamaa ashakuja akatuonya.
Nimeshambembeleza enough. Nimeshajifanya mjinga ya kutosha.
Uko na mtu ambaye atakusaidia kazi ama nikutafutia daktari?
Nani?
Nimeshajifanya mjinga ya kutosha.
Mimi ule daktari namjua ako huko Kisii, ako huko Bungoma na huko mbali, sasa sitapata nauli.
Nimembembeleza, amekataa.
Sasa kama unaweza pata mwingine karibu, labda uniunganishe naye akuja nifanyie kazi, sababu huu mzee tulikuwa tunapiga piga mdomo hapa, lakini nikimuona na mambo vile kunaenda hapa, huyu
Juu vile mambo inaenda, vile mambo inaenda director.
Mimi I'm
jamaa ako na nguvu.
Hebu tulia Melan,
well prepared.
Unajua mama wako
tukusaidie.
Huyu jamaa ako na nguvu.
Unajua mnanibo.
anaona mbele.
Juu
Njoo.
Huyu jamaa ako na nguvu.
nawaambia mtaki kunisikiza,
Njoo. Wacha nitoe.
Jamaa
nawaambia mtaki
Huyu ni kama amelewa.
kuna nguvu. Wewe uko na mganga wako, wewe uko na mganga wako.
mnaniambia mtaki kunisikiza, nawaambia.
Hebu njoo kaa hapa.
Wewe uko na mganga wako wewe.
Nawaambia, Nikiwaambia
Kama uko na nguvu, mbona ulimkuwa unamtumia pesa na ni Musyoka?
Si not anymore. Si nimekwambia ndio zimeisha, zimefika mwisho leo.
Ulikuwa unatumia Musyoka pesa sababu ulikuwa umefanyiwa
Sasa
Zimefika mwisho leo.
uganga.
saa hii ukiwa hapa Kenya utamtumia pesa gani?
Zimefika mwisho leo. Nilishajua.
Hata nasikia nimeanza kuumwa na kichwa.
Mimi naona mnitafutie tu mganga ule ako hapa karibu hata.
Mama Melan.
Ha?
This thing is becoming more serious.
Hata mimi naiona.
Because Melan, vitu ambazo anaongea, it seems like she's out of mind.
Hata ni nini, hata pengine ni huyu mtu amemfanyia hivyo. Hata anakaa ni kama amepagawa.
Si ndio hiyo? Sasa nilikuwa nasikia ukisema ni mzee wa?
Nyuki.
Mzee Nguruwe na mzee wa Nyuki, lakini wako huko nini?
Hebu enda ushikie director simu. Director labda anaweza saidia huyu.
Wako Bungoma, wako Bungoma.
Jana nasikia nikiumwa na kichwa.
Unajua wako Bungoma.
Director njoo kaa hapa.
Baba Nyuki ako Kisumu, lakini Baba Nguruwe ako Bungoma.
Wow.
So unasema wako around.
Hayuko hapa karibu. Na unajua vile amemaliza msichana wangu, sasa tena itabidi nitafute pesa kama 20,000 na nauli tena ndio nifanyie hiyo nini.
Unajua kama
So ningepata tu mtu hapa karibu anisaidie juu mzee, kusema tu ukweli mganga amekuja hapa si mnoma. Unaona kijana amekuwa akinipeleka peleka hivi dakika kidogo,
Hata mnakubali.
Mnasikizana mimi unajua mimi nilikuwa naangalia kila kitu.
naleta nini, tunacheka, anani please tunacheka, ameenda saizi ona. Ona hii mambo ameleta hapa. Mpaka hata huyu si unasikia nani?
Kama kitu nilishtuka time tu anatoka hivi ndio mtu ameanza kuzirotate hizo magari hapo.
Unasikia nani? Unasikia, si ulisikia huyu kijana akisema ati nyinyi mtajua, si ulisikia akitutupia tupia maneno? Kumbe alitutupia sababu alikuwa na communicate na mganga wake. Na huyu mweleni wangu pia nikimuona naona ni kama akili hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Sijui nyinyi mnamuonaje?
Sijui kama unamuona Mr.
Ama ni depression?
Gideon.
Ama ni depression?
Unaona washawaribu.
Lakini unajua
Na mimi ni mtu wa pressure pia, kesho kesho nitaanguka hapa na pressure. So mnisaidie kwa haraka sana nione kama pia mimi nitapata mganga wangu ule mnoma akuja malizane na huyo.
So sisi unajua ile kitu ni like tunaweza kuambia ni kitu moja, si hatutumii mganga. Sisi tuko na daktari. Unaona?
Daktari?
Anaitwa Daktari Charles Mkali.
Ni daktari tu ametishamba ama Si ndio mganga, si bado ni mganga.
Na anaweza kusaidia, na atakusaidia. Wewe si mganga kabisa. Yeye hata ukimwambia mambo ya uganga yeye ataku like anaweza kutoa nje. Ukienda kwake umwambie mambo ya uganga sijui tumekuja kuroga yeye like hiyo pesa itarudishwa.
Sasa atafanyaje
Na kama ati ni vita sijui ati huyu sijui mganga amekuja hapa hivi ati sijui ati sijui mambo ya vita.
Na vita.
Sidhani kama atamweza.
Si basi mnitafutie huyo.
Si kumtafutia, hata kama tutampigia simu, unajua shida tu ni ile anakuwa busy. Maybe tu tumjaribu tumpigie simu tuone kama atapatikana.
Afadhali.
At least kama unajua sasa shida Sasa unajua sasa penye imefikia saa hii, like itabidi tu tumeenda hapo.
Ndiye amenyane na huyu, amenyane na huyu.
Unaona?
Si ndio iko tit for tat.
Hii mambo ya kwenda hivi.
Tit for tat is a faithful game.
Na unajua yule nani?
Na unajua dawa ya moto inakuanga moto.
Daktari.
Naona mnitafutie.
So kama uko ready, sisi hatuna nini, hatuna shida. Sisi tutampigia simu tuenda
Akuje. Kama tutaenda kwake ama ende atakuja.
ama tuende kwake. Hiyo tu ndio itakuwa solution.
Mimi naona si ndio tutaenda kwake.
Juu kama tuendelea kuendelea hivi, unajua last mpaka mnaonekana kwa wajinga.
Tutatafuta mwenye haja ndio uenda choo.
Time mnatoka ana confuse akili.
Na hizi vitu hazitapatikana, imagine.
Wanasikizana. Na hazitapatikana.
Hebu nilete huyo. Anaweza toanisha, anaweza toanisha hizo nini?
Sita nitakupea namba yake tukinini hapa saa hii. Nitakupea namba yake tumpigie simu tujaribu kama ako available, kama ako Nairobi tusikie.
Oh, sawa.
Like mimi nakuombea sana Mungu akuwe Nairobi.
Na okay, alafu nilikuwa na maneno maoni hivi.
Kama yuko Nairobi maybe ametravel.
Juu kitambo nilikuwa nafundishwa na nene shosho wangu. Akisema ati mtu akikuendea kwa uganga, wewe usimuende kwa uganga.
Ndio hiyo sasa.
Manake dawa yake inaweza zidi yako nguvu. Kwa nini tusitafute hata muombaji?
Hata pastor, Unajua ule kitu yenye anaamini pia anaamini Mungu.
Si muombaji ama pastors.
Yeye naye anaweza kuprove
Mimi naona hii yetu tutafute muombaji.
Na ni vizuri kama amini daktari anaweza leta pastor.
Kama kuna pastor bado unajua uzuri ni sisi hatuwezi
Aombee kwanza.
Fanya hivi.
mkataza.
Unaona? Sijui kama ushaenda pale Kibra, mahali inaitwa sijui Silanga. Kuna mama mwingine huko muombaji mnoma, anafungaka kitambaa hata kila mara kuna kitambaa nyeupe iko na msalaba, anaitwa Dorina. Mnabii Dorina. Anaomba kabisa. Anaomba kabisa.
Sisi kuna kitu chetu.
Juzi niliona akisaidia mtu huko kwetu.
Sisi kuna time tushaenda paka kwa Pastor Ezekiel. Ishatubidi tukaenda hadi Mombasa.
O mali ule mama alipeleka mambo ya milioni nini?
Kuna kesi kwa naye katusumbua ya mtoto
Yule ya mtoto. Debra.
Na si kuna mama pia milioni 6.
Debra. Tulienda mpaka Mombasa.
Unaikumbuka?
Si mnakumbuka ule mama milioni 6 si pia alipeleka huko? Mama si milioni zake zilienda tu hivi haikurudishwa.
Kuna beshte yangu fulani. Si ndio sasa unajua sasa shida tena ya mapasta.
Ndio sababu nakwambia mi mngetafuta tu muombaji wa hapa karibu Kibera kuja tufanyie vitu hizo vitu zenye.
Haina shida, sisi tutajaribu. Unajua sisi ile kitu ya maana ni usaidike na ni mtoto wako apate nini yake.
Juu mimi hebu tuwachane na maneno ya uganga. Mi naona uji kiwa moto huwa inapoishwa na nzele.
Uganga nayo uganga hii saidia mahali popote.
Uganga itasaidia.
Uganga nayo, uganga itasaidia mahali popote.
Wacha sisi tutafute nini waombi nini waombaji. Sababu melani wangu pia naona ni kama unani dawa alikuwa na nyunyuza hapa. Ni kama imeharibu hata mtoto wangu. Mimi naona tutafute muombaji. Hii sasa imezidi.
So sisi unajua ile like kitu tunataka tu msaidike.
Tutafute waombaji wanaomba wanafanya hizo vitu. Na imagine muombaji haiwezi tushinda.
Haina shida wewe.
Juu imezidi sasa.
Kama ushajipanga na nini, sisi hatuna shida, sisi tutashughulika na saidi yetu. Bora ile tu kitu ya maana tu ni msaidike, mpate mali yenu. Like
Ama wewe unaweza tafuta huyo wako ulisema?
daktari. Daktari kama kwa Nairobi mimi nitamtafuta, hata nitampigia simu tu hapa sasa hivi tumsikie.
Hebu mtafutie tu hapo. Haki mimi nimechoka.
Tumsikie kama atapatikana at least.
Utampigia tu simu mtafute.
So mimi unajua mimi sina mambo mengi ya kuongea.
Haki hizo vitu zangu sitaki ziende bure. Ona, anatudanganya analeta kesho kesho kesho. Na mko na hakika hiyo project iko ama huyu kijana alikula pesa?
Tuwezi jua, unajua sasa nini anajua.
Ama alipeleka mahari kwa huyo bibi nasikia alioa?
Ndio.
So the best thing ni kwamba me I can advise you for free kwamba you go take your time. Unaweza tafuta muombaji akuja akusaidie.
Na mwombaji bado kama
Usipoona mambo hayajaenda vizuri, director hapa atakusaidia na daktari. Daktari si mganga vile ambavyo amekuelezea. Tuone utapata usaidizi, msichana wako apate mali yake ama itakuwaje. Anyway guys, thank you for watching this video and ensure you subscribe to figure 200,000 subscribers.
Ndio unajua
Alafu inakuwa ni fresh tena zaidi. Unajua mambo ni mengi, muda ni mchache. Tumejaribu pale ambapo tumeweza, lakini swali la leo ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anapeana na anatoa, sio? Si ndio?
ndio hivyo.
So lakini jambo likifanyika bila mzee kitamramba, sababu tunaaminia one and only Dr.
Tunaamini lazima.
Mkali. Until next time, the next video. Bye bye.